Majina naitwa Samuel Richard Nicholas Malimi, ni katibu wa jimbo la Sumve Chadema. Niko hapa kuzungumzia kauli ya makamu mwenyekiti kuhusu maandamano aliyoyatangaza. Anachotaka kwenda kukifanya ni kujaribu tena kutuingiza wanachama wake kwenye matatizo tuliyopitia. Leo tunaenda kuandamana, kuna wanachama wetu bado wako gerezani, kuna wengine wamepotea. Hatukatai kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti Tundu Lissu ana kesi mahakamani, na hii kesi kama mtu anajua ni ya mchongo inaendelea. Ushauri wangu, nilikuwa napenda nikishauri chama changu, viongozi wangu, makamu mwenyekiti John Heche, kwa busara zako pia kwa hoja zako, nilikuwa nakuomba sana ishauri serikali ili iharakishe kesi ya Tundu Lissu huko mahakamani. Lakini ukisema tuingie barabarani tukaanze kuandamana, uone kwamba unatuletea hatari. Kuna watu watapigwa, kuna watu watakamatwa. Ina maana hii kesi iko mahakamani, tunakuwa tunaingilia uhuru wa mahakama. Nchi inaongozwa kwa sheria, kwa sheria. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba sana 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 tusirudi tulikotoka. Tunachoenda kukifanya kitagharimu wanachama wetu. Maandamano sio hoja, wala maandamano sio suluhisho ni kwamba Tundu Lissu aachiwe. Mimi nilikuwa naomba sana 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 turudi tukae mezani, pushi hoja yako, shauri serikali, kesi iendelee, Tundu Lissu aletwe mahakamani, haki ipatikane. Mimi nilikuwa na hayo tu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama unaposikia huko, naomba ili taifa tusirudishe tena likotoka. Tuna wanachama wengi sana wako mahabusu. Leo hii tena wanachama wengine wakikamatwa, tutaendelea tena kufuatilia wanachama wengine waachiwe, huku tumemsahau Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana chama changu, bado tuna makovu, tusirudishe tena chama kwenye makovu. Nilikuwa naomba turudi mezani, tujenge hoja, nini kifanyike. Maandamano sio suluhisho la Tundu Lissu kuachiwa. Nchi na sheria na utaratibu. Tulikuwa naiomba mahakama itende haki ili kesi ya Mheshimiwa Tundu Lissu iendelee na iwahi kuisha. Nashukuru sana.
Kwa majina naitwa Mwanaidi Sabaya, mwenyekiti baraza la wazee jimbo la Sumve. Madhara yapo, sio kwa wanachama tu, ni kwa Watanzania, kwa sababu watu mkianzisha maandamano wengine watafuata tu kama vile mkumbo. Madhara yakipatikana hayataishia kwa mwanachama tu. Kuna wengine mpaka saa hizi maandamano ya hivi majuzi wako jela, wengine walikufa, wengine wako hospitalini. Kwa hiyo inaweza kajudia yale yale.